Unaitwa nani?
Naitwa Justin William Malisa.
Elias.
Ndio.
Changamoto yako ilikuwa nini kabla ya kufika hapa?
Of course ilikuwa na kunywa sana mapombe, vuta sigara sana. Sukari yangu ilikuwa inashuka mpaka kufika 0.4.
0.4.
Yeah, 0.4.
Ulikuwa unaishije?
Basi tu nikifika kwa daktari kipima anasema kwamba wewe ulikuwa unakufa wewe.
Kweli ulikuwa unakufa.
Yeah.
Sasa ulipofika hapa, kwanza nataka kujua hiyo hali iliathiri maisha yako kivipi?
Hii hali iliathiri maisha yangu kwa kipindi karibu miaka 10. Ambapo kiuchumi ilikuwa inanipeleka chini sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maisha yangu tu yalikuwa ya kama hohehahe tu.
Na umesema unaitwa nani?
Naam.
Unaitwa Justin.
Justin William Malisa. Yeah.
Nikimuulizia Justin mwenyewe hali yake ilikuwaje?
Alikuwa wiki.
House. Mwinua haraka. Go! Jesus name. Unamjua huyu?
Nafahamu mdogo wangu, mdogo wangu.
Nani yako? Roho zilikuwa zinakufunga wewe, zilikuwa zinamfunga na huyu pia.
Amina.
Ile vita mlioniona ambayo niambia ndege aligonga kwenye mlango akafa, ilikuwa naye namtafuta.
Amina. Amina.
Anafunguliwa huyu, unamwona?
Amina. Amina.
Na wewe unakwenda kufanikiwa pia.
Amina.
Chain ya familia zenu zote zinakwenda kufanikiwa.
Amina.
Unamwona? Unaona nguvu ya Mungu, unaona?
Amina. Amina.
Unaona? Unaona?
Amina.
Unaona? Unaona? Ile ni nguvu ya Mungu, kusimama hawezi pale kirahisi. In Jesus name. Sema, Bwana Yesu, okoa familia yangu. Okoa familia yangu. Okoa familia yangu kwa jina la Yesu. Kila agano likatike kwako kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Mnakwenda kufanya uwekezaji wa fedha nyingi sana. Adui alikusudia kuwafilisi, mjute, mlaumiane, msemane vibaya.
Amina. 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 Amina.
Lakini hongereni sana kwa sababu ya connection mlioipata kuja kwa prophet.
Amina.
Sasa mtaenda kufanikiwa sana.
Amina.
Ukimsahau Mungu inakula kwako.
Amina. Amina.
Baba, njoo. Habari yako?
Vizuri.
Ulikuwa umekaa wapi? Unaitwa nani?
Justin Malisa.
Ha?
Justin Malisa.
Ulikuwa umekaa wapi?
Hapa.
Ha? Umetokea wapi sasa hivi?
Kule.
Ha? Imekuwaje ukaenda kule?
Sijui.
Ha?
Sijui.
Hujui kabisa? Oh, Mungu amekufungua. Hongera sana. Ulikuwa katika ulimwengu mwingine.
Baada ya kufika hapa kwa kweli mimi nilikuwa sili chakula. Mimi chakula changu ilikuwa ni pombe, pombe na sigara. Basi baada ya kufika hapa kwa kweli siku ya kwanza tu nilikula chakula sana. Kuna huyu kijana anaitwa Fred, unaweza kumuuliza, akanishuhudia, akaniuliza, I say brother, mbona leo unakula hivi?
Okay.
Akaniambia bro, leo imekuwaje? Mbona leo unakula namna hii? Ni nini shida? Nikamwambia bwana, baada ya maombezi tukachukua mafuta na maji, nikawa najipaka.
Baada ya maombezi ukawa unakula sana.
Basi nikawa pale hostel sana, pale pale hostel nilianza kula.
Ukawa unakula sana sasa. Na ulikuwa uli vizuri kipindi hicho.
Na nilikuwa sili kabisa, sio nakula kidogo mpaka siku ya pili yake.
Unaitwa nani?
Naitwa Fred William Malisa.
Ni kaka yako.
Ni kakaangu.
Hebu muelezee, unasemaje? Maana ulishuhudia kwa macho.
Yaani kwa kipindi cha nyuma Justin brother zangu alikuwa hawezi kula kabisa yani.
Ndio.
Anao chakula anakitamani lakini hawezi kula. Ananiambia bwana wewe kula. Lakini anakula kidogo sana yani.
Anakuonja kidogo tu. Ndio.
Na pombe alikuwa anakunywa sana, lakini baada ya kufika hapa Jumapili nishangaa baada ya kufunguliwa hapa alikula chakula sana, hapa nikawa namshangaa.
Ndio. Mpaka ukawa unamshangaa.
Ndio. Hata kulala hawezi, alikuwa hawezi kulala.
Alikuwa hawezi kulala usiku.
Hawezi kulala.
Lakini alivyotoka hapa sasa hivi
Yaani tangu ametoka hapa kama mtoto.
kama mtoto. Namuona kapendeza na kitambi kinakuja bwana.
Ni kweli.
Hospitalini nilijaribu kwenda mara chungu mzima.
Ndio.
Lakini kama nitapata nafuu ni kidogo, lakini mambo yanaendelea tu kuendelea. Sukari inashuka sana. Saa nyingine naazimia. Basi tu yani mambo yakawa hayaendi. Yeah. Hofu inapamba, yani mwili unapata moto, hofu kubwa, roho inadunda sana.
Roho inadunda sana.
Lakini baada ya kufika hapa kwa kweli ile hali imeisha. Imeisha kabisa. Usiku naweza nikalala. Ilikuwa zamani mimi naamka saa 10 usiku. Naona ndo kumekucha, nataka kwenda kazini. Lakini sasa hivi naamka muda wa kawaida. Kila kitu kinakuwa safi.
Kila kitu kiko sawa.
Ndio sababu tukawashawishana tena kutoka Dodoma, tukasema leo lazima tena tufike tena. Tuendelee na maombi.
Wow. Wakati ninakuombea kuna vitu ulikuwa unashindwa kufanya.
Ndio.
Ulianguka chini, unajaribu kuinuka ukawa unashindwa.
Ndio.
Kila ukitaka kuinuka ukawa unashindwa. Na mimi nikawa naendelea kukuombea. Ulikuwa unasikia nini? Hebu nipe experience kidogo. Au ulikuwa unakutana hali gani pale?
Kwa kweli pale nilikutana na mvutano kama wa sumaku. Sasa wakati najaribu
Ulikuwa na mvutano kama wa sumaku?
Kama sumaku fulani inanivuta huku, inaniangusha huku, nikitaka kunyanyuka, nikitaka kuongea nashindwa. Sasa nikasema hii nini? Sikujitambua, alafu kafika mahali fahamu zikaisha.
Fahamu zikaisha.
Zikaisha. Sasa baada ya muda tena fahamu zikarudi. Sasa nikitaka kunyanyuka naona kama vile napaa na kurudishwa chini.
Ndio.
Napaa na kurudishwa chini. Kwa mwisho sasa nikasema basi itakalokuwa naliwe tu, maana nguvu ilikuwa hakuna.
Nguvu ilikuwa hakuna. Una miaka mingapi sasa hivi Justin?
Miaka 57.
Kama 57.
Ndio.
Na una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Wow, hongera sana. Hebu mpigieni Mungu makofi kwa ajili ya Justin.